Generation and to the generations that come after us.
Well, that was earlier on. The president has now left the country for New York. He's set to attend the 80th United Nations General Assembly. We'll keep you updated on that beat. Let's take a look at other stories making headlines. National Assembly Speaker Moses Wetangula has condemned rising cases of gender-based violence, describing the practice as criminal and immoral. Speaking in Kapenguria constituency, West Pokot County, during an empowerment program for women and youth, Wetangula said GBV continues to destroy families and undermines community progress. He called on Kenyans to unite against the vice, stressing that it erodes dignity and weakens the nation's social fabric.
Tuendelee ama tusiendelee?
Jopo ikiongozwa na aliyekuwa Deputy Chief Justice, msichana kutoka hapa kwetu anaitwa Dr. Nancy Baraza. Yeye anasimamia jopo ya kutafuta wale wahalifu ambao wanadanganya wasichana wadogo, wanaenda nao kwa lodging, badala ya kufanya mambo yaliyowapeleka wanawaua. Hiyo mambo lazima ikome, na nyinyi mama, hiyo tunawaunga mkono kikamilifu. Mambo ya mama ni kupenda, sio kupiga.
Now, the Ministry of Health